Kwa hiyo ni jukumu lako ewe ndugu yangu Muislamu kuweza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa nyakati zote, na ndiyo ilikuwa katika mwenendo wa salafu saleh, wale wema waliotangulia ndani ya mwezi wa Ramadhani walikuwa wakizidisha ibada zao, wakizidisha katika yale ya kheri ambayo walikuwa wakiyafanya. Ramadhani inapoondoka wanaendelea katika kheri, wanafanya kheri kinyume na Ramadhani. Ikiingia Ramadhani wanazidisha katika zile kheri ambazo walikuwa wakizifanya. Sio kwamba ndani ya Ramadhani wanafanya kheri, ndani ya Ramadhani wanajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kinyume na Ramadhani wanaupoteza wema wao, kinyume na Ramadhani wanapoteza ibada zao. La, lakini ndiyo hali ya wengi katika nyakati hizi. Ndani ya mwezi wa Ramadhani utamuona kila mtu amependeza, kila mtu ni mcha Mungu, kila mtu ameacha maasi ambayo alikuwa akiyafanya, kila mtu ameacha maovu ambayo alikuwa akiyatekeleza, kila mtu ameuacha ufuska ambao alikuwa akiufanya usiku na mchana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ramadhani inaondoka, inatoweka, inakwenda, watu wanarejea katika maasi yao, wanarejea katika yale maovu na mabaya ambayo walikuwa wakiyafanya. Walipewa fursa ya kurejea kwa Allah, walipewa fursa ya kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, walipewa fursa ya kuzidisha yale ya kheri na kuzizoweza nafsi zao kuyatenda yale mema ya kujisogeza karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini baada tu ya fursa hiyo kuondoka, watu wamerejea katika machafu yao. Kuna wengine hawasubiri hata muda kidogo, ile ile siku ya Eid wanaanza machafu yao. Kuna watu yaumul Eid wanalala kwenye zina, kuna watu yaumul Eid wanalala wanakesha kwenye miziki, kuna watu yaumul Eid wanazianza kazi zao za haramu, makahaba wanaendelea kazi zao za ukahaba, wale ambao walikuwa na mahawara wanarejeana na mahawara zao, wakiwanunulia nguo za Eid na kuwahudumia gharama zote za Eid, huku wanasahau kuwa mwezi mzima umewapitia, huku wakisimama visimamo vya usiku wakijikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huku wakichoka wakipambana. Unatafuta nini ewe ndugu yangu Muislamu? Unautafuta msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, unatafuta kuujenga uchamungu ndani ya nafsi yako, lakini Ramadhani imekwisha tu, ulioyajenga kwa kiwango cha mwezi mzima, mchoko wote ambao ulichoka, umeshinda njaa, umeshinda na kiu, vyote unavipoteza ndani ya siku moja, dakika moja, vyote unavipoteza. Ewe ndugu yangu Muislamu, malengo umeyasahau ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuwekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hili ni tatizo, hili ni janga ambalo Muislamu unapaswa kuwa na tahadhari iliyokuwa kubwa. Chunga imani yako, chunga matendo yako ambayo ni ya kheri ambayo unayafanya, usije ukayabatilisha kutokana na ule uovu ambao unaufanya. Ndugu yangu Muislamu, turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika maneno yake akisema ya kwamba katika kuonyesha fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhan, fadhila za ile saumu ambayo unayoifunga, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yule ambaye atakayefunga mwezi wa Ramadhani kwa imani thabiti kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na huku akitarajia malipo kwake Allah subhanahu wa ta'ala, akiitikadi ndani ya moyo wake kwamba inna Allah la yadhlimu ahadan, Allah subhanahu wa ta'ala hamdhulumu yoyote. Ulichokitenda katika kheri utakuta thawabu zako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukawa umeufunga mwezi wa Ramadhani huku ukitaraji kupata ujira kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtu huyo atasamehewa yale ambayo yaliyotangulia katika madhambi yake, yale ambayo uliyafanya katika makosa yako. Wewe kama binadamu unamkosea Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana. Kwa hiyo umepewa fursa, umepewa bonus. Allah subhanahu wa ta'ala amekupa fursa hii, itumie vizuri hii fursa. Hakika kuna wale ambao walizichezea fursa hii mpaka leo wanazijutia. Kuna wale ambao wameshatangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanaomba angalau wapewe fursa ya dakika hata moja waweze kurejea katika kutekeleza na kuyafanya yale ambayo ni ya kheri, yatawafanya wao kupata ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala.